Mtazamaji mpendwa, karibu tena kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi katika runinga ya Hope Channel Kenya. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita. Nashukuru Mungu sababu ninaamini kwamba leo amekuweka pale ili ujijulie vile Mungu anavyotenda kazi yake. Tunamshukuru ndugu yetu ambaye ni mgeni katika studio siku ya leo. Jina lake ni Simon Musau. Simon ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hajakaa pale kwa muda mrefu sana, na ndiyo maana leo amekuja kutuambia jinsi alitoka katika maisha ya giza, vile alisema atatueleza, na akaingia katika maisha ya nuru. Simon, karibu sana.
Yes.
Karibu katika runinga ya Hope Channel.
Asante sana, nashukuru.
Huwa unatazama Hope Channel Kenya?
Nashukuru sana. Ewa natazama, ndio.
Okay, kwa hivyo wewe ni mtazamaji wetu kwanza na ni mshiriki.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie kidogo tu jinsi maisha yako ya utotoni yalikuwa. Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa sehemu za Ukambani, pande ya Machakos County, Yatta District. Ile location, sub-location na location ni jina ni Kenyatta, pande ya Ukambani.
Okay. Okay.
Ndio.
Maisha yako ya utotoni yalikuwaje?
Maisha yangu ya utotoni naweza sema ninapolinganisha na saa hii naona yalikuwa mabaya sana. Kwa maana nilikuwa kwa giza kabisa, nilikuwa na kwa mwongozo wa shetani.
Kivipi?
Kama tunapoona kwa saa hii, ninapoangalia naona sasa ukiwa pale hautaweza kutambua uwepo wa Mungu, maana sasa pale ni mambo ya giza kabisa. Yale mambo ambayo yanaongozwa na shetani. Kama kwa mfano tunaposema saa hii tunaona kwa kanisa letu la Kiadventista kuna jambo ambalo tunaita child identification. Na lakini pale child identification pale inakuwa ni kama mimi my child identification ilikuwa ni pombe. Pombe ndio niliweza kupata nikiwa kijana mdogo.
Yaani unasema kwamba ulizaliwa katika familia ambayo haikuwa inamfahamu Mungu.
Ni kweli kabisa.
Hawakuwa Wakristo.
Ndio.
Kwa hivyo sasa wao kukuweka kwa Mungu ama kwa miungu yao, ulipewa pombe.
Ndio.
Hii dini ilikuwa inaitwaje? Hii dini ya kuanzishia na pombe ilikuwa dini gani hii?
Wajua pale maana nilikuwa mdogo pale, kwa saa hii labda ndio naweza sema tu ni mambo ya giza. Kwa ujumla ni mambo ya giza ya ushetani.
Kwa hivyo ni mambo ya ushetani. Kwa hivyo ni kama ulikuwa unamwabudu shetani.
Ndio, ndio.
Kuna mambo mengine pengine sasa ukiangalia mlikuwa mnafanya kama familia ambayo uliona ni mambo ya giza. Umekuja kugundua ni mambo ya giza.
Baada ya kukaa pale kwa muda mrefu, baada ya kuhangaika pale kwa yale mambo, ndio iliweza kufikia mahali mimi mwenyewe nikaanza kutambua ya kwamba ni kama mahali nipo ni mahali ambapo ninasumbuka sana.
Ni vitu gani mlikuwa mnafanya?
Sasa kwa pale kwa saa hii naweza sema pale utotoni singeweza kueleza sana maana mimi ni mtoto. Lakini yale ambayo mimi mwenyewe nilianza kufanya nikiwa mtu mkubwa ndio mambo ambayo yaliweza kufikia mahali yakanihuzunisha sana, na nikafikia mahali nikaona kuna haja ya kuweza kwenda kwa Mungu.
Ni mambo gani ulikuwa unafanya?
Kama kwa mfano jinsi unavyoona kwa kanisa, si unaona kwa kanisa kuna viwango fulani. Kama unaweza kuwa labda kwa leo unajua maandiko fulani na nasema mimi Simon, wacha niende kwa Catherine tufanye Bible study niweze kuongezea manufaa.
Manufaa.
Sasa kwa hali ile hata kwa giza viwango ziko hivyo hivyo.
Oh, kwa hivyo ulikuwa devil worshipper.
Yeah.
Na mulikuwa mnafunzwa, unahitimu.
Ndio nilikuwa na hitimu.
Kiwango kimoja alafu naingia kingine.
Saa zingine unaweza patana na rafiki yako, baada ya kutoka pale unaanza kujiunga na marafiki. Rafiki wako atakuita, atakwambia twende tufanye hili tuweze kuona namna gani ndio tuweze kufikia kiwango fulani.
Sasa Simon, swali la kwanza ni masomo gani mlikuwa mnasoma?
Ndio.
Masomo hayo yalikuwa yanawafunza vitu gani?
Yale masomo walikuwa wanasema faida yake ni kuwa na utajiri na kuweza kuwa famous, ama uwe na sifa nyingi, uwe na sifa nyingi. Na kila siku unajaribu kung'ang'ana at least uweze kupita mwenzako mwenye unasikia kuna sifa nyingi uweze kumpita. Lakini baadaye niliweza kuona yote ni bure
Kwa hivyo moja ni sifa, utajiri.
na utajiri. Ndio. Ndio.
Na mlikuwa na walimu walikuwa wanawafunza?
Pale walimu sasa, wale walimu ambao tunao naweza sema ni waganga wa madhehebu tofauti tofauti. Maana utapata kama ni rafiki yako, mtaenda kwa fulani, mnapokaa kidogo mnaona ni kana kwamba huyu hii yake ni kama ni kidogo. Wacha tuendelee kuulizia mwingine, hata kama ni Tanzania, maana hata Tanzania nimetembea sana
Ukitafuta umaarufu huu na utajiri.
nikitafuta umaarufu na utajiri huu.
Yaani kuna kitu bado ningali nataka nielewe. Unaenda kusoma jinsi utakavyopata utajiri. Kuna njia ulifunzwa unaweza kutafuta mali kwa mfano.
Ndiyo, kuna zile njia ambazo unafunzwa pale, na ukiweza wanakuambia kwamba ukiweza kutii hakika utaweza kufanikiwa katika maisha.
Unaweza kutaja njia zingine chache tu?
Kama kwa mfano kuna necklace ambayo ilikuwa inakaa kama gold, hatutaita gold lakini inakaa kama gold, ambayo ilikuwa ina shine. Kwa hii necklace ilikuwa na powers, ilikuwa na nguvu nyingi sana, kiasi ya kwamba ilikuwa inaniongoza kwa mambo fulani.
Kulikuwa unaizungumzia?
Ndio, sasa unapata ile necklace kuna vile kulingana na jinsi umearifiwa kule kuweza kufanya, kuna ile njia ambayo utaweza kutumia kuweza kuizungumzia, ambapo ninapoangalia hata yale yote ambayo nilipitia, hata hayo yote naona kana kwamba yote naweza sema ni kama yalikuwa tu kazi bure.
So ulienda kwa waganga, ukapewa necklace, ni nini tena ulifanyiwa?
Ndio. Ndio. Haya, ile ambayo ilikuwa wazi kabisa ilikuwa ni ile sasa unatembelea mahali fulani. Unajua kwa kweli dunia hii shetani ameweza kunaza mawazo ya watu kupitia kwa mali na ile umaarufu wa kuwa na sifa. Maana mara ya mwisho nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tuliweza kutembea katika sehemu zingine za Tanzania, ambapo lengo letu kuu lilikuwa ni kuweza kupata mali. Na kuweza kufika kule, kuna wale watu mnapata kule, wazee ambao ni wakongwe. Kwa wale wazee utaweza kupata, kuna yale maswali mnaulizwa pale, ndio sasa muonekana kama mnaweza timu ile masharti ambayo itaweza kuwawezesha kufanikiwa kwa yale mambo. Ndio.
Kwa hivyo uliulizwa maswali?
Kuna maswali pale tuliweza kuulizwa. Ndio.
Kama gani?
Unapofika pale, maana mimi nilikuwa kwa mwongozo wa huyu rafiki yangu, unaenda unapata pale huyu rafiki yangu ndiye alikuwa wa kwanza. Maana hata mnapoenda mahali ukiwa na mwenyeji, ni kama vile ndugu yangu, sinaona ndugu yangu Esaya Cheprimo ndio aliweza, baada ya kuweza kushare naye hii testimony, aliweza kuona ni vizuri niweze kuliwasilisha hapa likaweze kusaidia wengi, maana ni wengi sana wako katika hiyo shida. Sasa ndio maana nilikuwa nasema ule rafiki yangu aliweza kutangulia. Alafu unapofika pale, kuna lile jambo pale unaulizwa kwamba kama utaweza kutimu, wataweza kukuita jina lako.
Kama kwa mfano Catherine,
Mhm.
uko tayari kupata mali? Kwa maana unahitaji mali, utasema ndio.
Mhm.
Wataweza kuuliza, utaweza kwa zile masharti yetu ama kwa zile njia zetu ambazo tunapopitisha mtu, uko sure utaweza? Wanakuuliza kwamba utaweza, unawaambia ndio. Baada ya kusha kukubali kwamba utaweza, basi sasa wanaanza kukupeleka kwa ule utaratibu ambao utakuwezesha kutimu ile lengo lao, ndio uweze kutimiza yale mambo ambayo wanahitaji na wewe mwenyewe unayahitaji. Sasa ule rafiki yangu aliweza kutangulia. Unapomwangalia hivi ukaona ya kwamba ndio alitangulia kuitwa. Unaenda pale, unaweka, tuseme kwa mfano niko na wewe hapo, labda tuseme kwa mfano tumeketi hapo. Haya, kuna wale wengine wako pale ambao tunaowatazama, wanangojea kwamba waweze kutuhudumia. Sasa kwa mfano unasimamishwa, akaweza kusimamishwa akawekwa kwa kando pale. Unapata ni mahali kama kuna corridor, lakini mimi mwenyewe namuona, wale pia wanamuona.
Mhm.
Aliweza kupewa panga, ile sword ambayo iko, wacha tuseme sio panga, ni sword, maana pande yote imeshapeniwa pande zote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ukiwa pale unaitwa jina lako, akaweza kuitwa jina, akaambiwa ya kwamba chenye kitaweza kutokea ukate. Hiyo ndio mtihani ya kwanza.
Mhm.
Sasa mimi ninapoketi namna hii na mtazama, naona ya kwamba, nikaona ya kwamba amejitayarisha kukata, lakini ajabu ni kwamba sioni chenye anakata.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hali namwangalia tu na nikaona tu ndio amekata. Saa hiyo unasikia fulani fulani umefaulu mtihani ya kwanza. Saa hiyo
Wanakupigia makofi.
wanakusifu.
Mhm.
Ambaye kwamba sasa mtihani wa pili unakuja.
Mhm.
Ukishamaliza huyo, wewe kabisa umetimiza pale na lengo lako utaweza kupata.
Mhm.
Ni katika ile hali naona ya kwamba tena ako tayari kukata. Kaambiwa tena chenye kitakuja mara ya pili, kata zaidi. Ako pale anatazama, mimi namuona, naona ameshika tu panga lake, lakini sielewi chenye anakata.
Anakata.
Mara ya pili wakati inakuja nikaona tena amekuwa, mimi namuona tu anakuwa tayari kukata, hata ingawa sioni chenye anakata. Kuinua hivi nikaona akatetemeka, akaangusha lile panga chini. Unajua, kwa hiyo hali mimi nikashtuka sana. Yeye ni kutetemeka na kukemewa kwa hasira sana. Suli haidi kwamba utaweza, imekuwaje tena umeshindwa? Toka. Akasimama kando. Nikaitwa majina, Simon Musau, uko tayari kupata mali? Saa hiyo mimi ni kutetemeka, maana sasa mwenye nilikuwa natarajia kwanza aweze kuhitimu lile ameshindwa. Sasa ikawa ni kutetemeka, hakuna kuongea, kutetemeka, kutetemeka. Wakati tunapotetemeka pale na yeye ni kufukuzwa pale.
Sasa ulikuja ukafahamu ni nini hicho alikataa kukata?
Hicho nitakuelezea hapo, nilikuja kufahamu baadaye, lakini kwa muda, maana alikuwa na wasiwasi sana.
Mhm.
Alikuwa tu unapomuongelesha ni kutetemeka, unamuongelesha haongei. Sasa kutoka pale, wajua ni kufukuzwa pale na kutoka mbio.
Mhm.
Kumbe kwa mara nyingine wakati unapotazama, wakati mwingine unapotazama kwa hizi movies, unaona hizi movies, unapotazama kumbe mambo mengine pale, unaweza angalia unapata mambo mengine pale ni kama ya ukweli. Maana wakati tulitoka pale ni kutoka mbio, unatazama nyuma kwamba kuna kitu inaweza kuwa inakufuata.
Inakufukuza. Mhm.
Wajua mimi sasa pale mimi nimeingia uoga, ni kutetemeka. Maana ule pia anatetemeka na tulikuwa kwa laini moja. Tunakimbia tunafika mahali. Kumbe wakati unapotazama movie unaona mtu anakimbia haraka sana, anaenda anafungua mlango ya wenyewe ya taksi. Anaingia mara moja alafu anamwambia twende twende twende. Twende twende. Kumbe inakuwa pale Catherine twende twende, hujui tunaenda wapi, nakwambia twende. Kumbe wewe unajua mahali nimetoka na unajua ni kumbaya. Hatutaelewana bei, ni kutoka unifikishe kwa ile senda ambayo iko karibu, hapo nikuwe nimesettle at least angalau nione kama nimeondokea lile jambo, ndio sasa tuweze kulipishana. Kumbe unaelewa mahali nimetoka. Ndio maana hizo vitu sijui kama umeiona kitu kama hiyo.
Mhm.
Yaani mtu anabisha tu mlango, anafungua, anaingia, anamwambia twende, amuelezi wanaenda wapi, ni pesa ngapi analipa, wanaenda.
Hivyo ndio mlitoroka.
Hivyo ndio tututoroka. Tunapata pikipiki, tunapanda. Jamaa anamuuliza ni nini, asemi. Tunakimbizwa tukafika mahali. Kuna sehemu inaitwa Singida, Tanzania.
Mhm. Mhm.
Sasa kufika pale, wajua sasa pale tunaogopa kusema. Sasa pale ni kwenda katika chumba chile cha guest room. Niseme sasa rafiki yangu ajihisi vizuri. Tunahitaji tuweze kulipa mchana, tupumzike pia na usiku. Siku ambayo inafuata, the following day, tuweze kusafiri katika nchi yetu Kenya. Sasa wakati tunakaa pale, najaribu kumpembeleza huyu rafiki yangu aniambie, lakini alikuwa katika hali nyingine ambayo ameshtuka sana yani. Hata kukula, hakika hatukuweza kukula, maana tulikuwa katika hali nyingine ya kushtuka sana.
Mhm.
Tukalala. Wakati the following day asubuhi, nilimwambia rafiki yangu, najua itakuwa ni ngumu tupande basi tena turudi kwetu Kenya, na tukija hapa ulinieleza lile lengo ambayo tunakuja kufanya, hatujafanikiwa. Naona bado uko kwa hali ambayo si nzuri, na unielezi ni nini, itabidi ndio tuweze kusafiri. Sioni kama tutasafiri bila kunieleza, maana sasa tutasafiri namna gani? Anaanza kuniambia, lakini wakati ananieleza ni kana kwamba bado anauoga, anaogopa sana yani.
Mhm.
Ananiambia, unaona, mara ya kwanza niliweza kuona sungura.
Mhm.
Ule sungura nilimkata, hakika nilimkata. Haya, mara ya pili anataka kuniambia, lakini anaogopa. Anaanza kuangalia kando kando, anaogopa bado. Kwa ile hali nikamwambia itabidi tushatoka huko, na sasa tunasafiri huko, itabidi uniambie, maana hakuna vile utakosa kuniambia na tumetoka kule.
Mhm.
Akaniambia mara ya pili niliona picha ya mamangu mzazi na nilishindwa kukata, hakika nilishindwa. Unajua sasa pale ikawa sasa ni kushtuka. Baadaye kidogo tukakaa tukaweza kusafiri. Baada ya kusafiri ikawa tumeingia Kenya, lakini ninao uoga sana. Na tukakuja tukapoteana naye kwa muda, ambaye ni rafiki yangu anatoka pande za Kitui. Maana hata waleo huwa ningependa kama ningeweza kumpata angalau hata nimsaidie, maana mimi nilisaidika, Mungu aliniwezesha kuweza kuepukana na yale. Wakati nilifika ikawa mambo yamekuwa magumu sana.
Mm.
Mambo yamekuwa magumu sana. Maana tumechokosana kule, tumeshindwa. Wajua sasa kwa hiyo hali itakuwa sasa ulikuwa unaona nguvu zenye ulikuwa nazo ni kama zimedidimia, ulikuwa unataka kuongeza na imeshindikana. Kwa mambo kidogo tu. Yaani jinsi shetani anavyofanya kazi.
Mm.
Kwa mambo kidogo tu unaona ya kwamba yani jambo kidogo, tuseme kwa mfano, wakati tunaona kama juzi vile mtoto wangu aliweza kuchomeka.
Mm.
Yaani jambo kidogo tu unasema si bure.
Si bure, lazima kuna mtu amenimulika. Na mpaka nirudi tena.
Kwa hivyo sasa ukaanza kuexperience challenges, changamoto.
Yeah. Kama ni kazi ukikosa, si unajua kama uko jua kali, kama vile niko na garage, kama vile uko jua kali, unaona, si unajua ukiwa jua kali hata kazi moja utakuwa una kazi. Si hata Mungu alifanya siku 6, siku ya 7 akapumzika. Ati kukosa tu kazi siku moja, unaona kwamba hapana.
Kuna mtu amekuendea vibaya.
Hapana, kuna mtu amenimulika. Lazima nitoke hapa niende Tanzania. Wewe fikiria, yani kukosa kazi siku moja utatumia kama 10,000 ama 20,000 ama 50,000 ama 50,000 ati kwa sababu umekosa hiyo kazi siku moja ama siku mbili.
Kwa hivyo sasa uliporudi,
Hapana, hapana. Mimi Catherine siwezi kaa kwa duka yangu siku mbili bila kuuza ile pesa ambayo natarajia. Ati nauza tu ati pesa ya mboga ya sukuma. Unaona hapana, unaenda unaharibu. Yaani unatumia pesa karibu nusu ya ile pesa umeweka stock kwa duka yako. Ati ukutafuta kwa nini siku mbili nimekosa kazi?
Ukienda kutafuta suluhisho kwa shida yako.
Ama nimefanya kazi siku mbili vizuri na nimekosa pesa.
Sasa wakati ulirudi ukaanza kuona changamoto mbalimbali. Ulirudi tena Tanzania.
Sasa wakati narudi ilifikia mahali nikasema kama sasa ni hapo hapo sirudi sasa, afadhali nitafute njia nyingine sasa. Na hii njia ambayo nimesikia, hata ingawa nimekuwa kwa shetani, nimesikia ujumbe wa makanisa tofauti tofauti, na itabidi sasa, maana najua tu, nilikuwa tu najua kwa Mungu, sikujua hata kwamba, na ninapoongea hivyo Mungu anisaidie na anisamehe, sikujua kwamba kuna makanisa mengine ambayo hayuko kwa ukweli wa Mungu. Mimi nilikuwa najua tu kanisa ni kanisa. Ikawa sasa ni kuwaza na kuwazua, siku baada ya nyingine, mpaka najiuliza kwa akili yangu, mpaka hata saa zingine namuita Mungu, nasema Mungu, hakika naomba unisaidie. Lakini napojiangalia na kujioji naona ya kwamba sifai, maana ile kiwango ambayo nimebebeshwa mizigo, naona kwamba, yani kwa naona kwamba shetani, by the way, shetani muongo sana. Nilikuwa naona kwamba siwezi toka pale pale, hata wakati wa kuachana na hizi vitu nilikuwa na choma nife, nife tu, nikufe.
Kwa hivyo ulikuwa na vitu vingi ambavyo ulikuwa unatumia kukupa nguvu na utajiri.
Ndio, ndio, ndio. Si unaenda kwa huyu mganga unaongezewa, unaenda kwa huyu unaongezewa,
Ulikuwa unazificha pahali kwa nyumba yako, zingine unavaa kwa mwili wako.
unaficha kwa nyumba. Unaweza pata kwa mfano, unaona kuna kitu moja inanifurahisha ambayo iko kwa watu wa Mungu. Unaona kwa mfano saa hii, hata unaona wewe Catherine, unaona kwa saa hii unaweza kuwa na ile kibeti yako ama mfuko yako, mfuko tu ile mfuko ndogo mnabeba hiyo handbag. Na hiyo si tuko na wewe hapa ama labda tuko kwa watu wengi. Hiyo nini hata unaiweka wazi. Hauongopi. Maana unajua hakuna kitu. Lakini nataka uchunguze sana. Kwa ule mtu ambaye ako kwa hiyo hali ni ngumu sana. Inakuwa ngumu sana. Kwanza ujaribu kidogo ati si kwa mfano ati unaambia rafiki yako, si unisaidie hii mafuta kidogo nijipake, nimesahau kujipaka mafuta. Ukijaribu, wajua wewe intention yako unataka tu mafuta, lakini yeye ile hali ya kushika ile handbag yake, hata mnaweza kosana sana. Hata kama ni rafiki yako atageuka, yani kuna kitu itamwingia kwa akili yake, yani atageuka, atageuka mpaka hata utaamini kama ni yeye.
Ni kama unamchunguza.
Yani utaona amegeuka kabisa na ako serious. Na wewe unaweza ona kama ni mzaa, lakini ukifuatilia ndio utajua. Nakwambia ujaribu siku ingine utaniona. Yaani ushinde, huyu ni yule rafiki yangu tunasaidiana kila siku. Ndio maana nakwambia hiyo mambo ya shetani inasumbua sana.
Kwa hivyo ulikuwa na vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa umehifadhi, umetoa kwa mganga A, mganga B, mganga C.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hata ukaona hapa utosheki, ukaenda Tanzania na umeweka hivi vitu ili vikupe nguvu ya ushindi, upate mali, ukuwe famous.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa hali hiyo, hizo siku zote Simon umesafiri na ulikuwa unatumia pesa nyingi, lakini
Kweli kabisa.
uliona utajiri?
Kwa kweli sioni utajiri uko pale.
Ulibadilisha nyumba, ulinunua magari
Sioni utajiri uko pale. Maana unapoangalia utapata Shetani jinsi anavyofanya kazi, naomba Mungu anisaidie kulisema jambo lile. Shetani jinsi anavyofanya kazi, unaona kwa ile kazi yako, hakuna siku shetani ati atakuja kuambia ati pesa ndio hiyo, ati 100,000 ndio hiyo nimekupatia.
Mm.
Anatumia njia hii ambapo ni njia ambayo Mungu angekuwezesha kuweza kusimama na utoe fungu la 10, utoe zaka na sadaka pale na uweze kubarikiwa zaidi.
Mm-hmm.
Lakini yeye atatumia ile kazi yako. Kwa mfano, wewe ni mwanabiashara.
Mm-hmm.
Kama wewe si mwanabiashara, tuseme kuna mahali umeajiriwa, ataweza kutumia ile hali ya kwamba utapewa cheo mpaka hata utakuwa wewe ndio una manage kila kitu.
Mm-hmm.
Lakini kwa muda mrefu kwa ile kampuni si asha kuinua kabisa.
Mm-hmm.
Kwa ile kampuni itakuja itokee kitu kama yani hasara fulani ingie, ama ukuje tu ufutwe kazi ghafla, hasara fulani ingie kwa ile hali. Unajua hasara ikiingia pale kutakuwa hakuna usalama. Hii ilienda namna gani? Hii pesa mingi namna hii ilipotea namna gani? Ilipotea namna gani? Unajua pale utafutwa ile kazi.
Mm-hmm.
Ukishatolewa kwa ile kazi, niambie sasa, labda amekuinua kwa muda wa kama miezi 6 ukiwa na cheo pale. Mwezi wa kwanza ulianzia pale ukiwa mfanyi kazi wa kawaida. Baada ya miezi 3 wewe ndio manager. Mshahara unaenda ukiongezeka. Ulikuwa unalipwa 20,000, sasa hivi unalipwa 100,000. Baada ya hiyo, kwa muda mfupi sana usikie milioni 10 zimepotea. Mshahara yako ni 100. Sinaona pale itakuwa shida sana.
Kwa hivyo hakuna wakati shetani anakupa pesa kwa mkono.
Wewe ndio unamiliki pesa, alafu hawezi akakupa kwa mkono. Atatumia ile profession yako, iwe ni wewe ni mwanabiashara, yani kwa ile kazi ambayo unafanya ndio atatumia kuweza kufanikisha, ambapo mimi mwenyewe nilikuja kuona ni uongo. Kwa mfano, mimi nimekuambia mimi ni mechanic, niko na garage. Mimi ni mechanic wa matrela. Sasa utakaa pale, kwa mfano mimi ni tuseme ni ile inaitwa MV, nisomee ile inaitwa MV Motor Vehicle Electronics.
Mm-hmm.
Utapata pale kwa mfano kompyuta ni ya shilingi 50, 50,000. Shetani atakuja atachallenge huyu customer, wakati anataka kumuuzia hii, atachallenge huyu customer, utamuuzia 100,000 ambapo inafaa kutoka 50. Kazi ambayo itakuwa labda 5,000 utalipisha hata 20,000 na hiyo pesa utapewa. Kumbuka vizuri, wakati huyu customer anapotoka hapa hivi, hakika maana amekuwa na magari kwa muda mrefu na anajua ile kiwango. Hata wakati unafanyia mtu, tuseme sana sana hii kazi ya mikono yetu, unaona unapata kuna ule mtu, oh, huyu ndobi ananifulia nguo ananilisha 500, huyu ni wa 600, huyu ni wa 700. Kwa hivyo hata hapo nikiangalia 600 700, hiyo kiwango ni sawa. Lakini huyu ananilipisha 5,000, huyu ndobi, na mimi huwa nalipa 500, hizo nguo mbili, si huyu mtu lazima ananikon.
Mm.
Sasa ikafikia mahali nilikuwa nakuleta kwa ile hali ambayo shetani anafanya kazi. Unakuja, atakuja challenge watu. Uone kwa siku umepata 200,000. Unaona? Ukishapata ile pesa kidogo tena, baada ya 2 to 3 days wale makastoma ndio hawa tena. Wewe ilikuwaje hii kazi siku zingine zote umekuwa hii kazi ukinilipisha 5,000 na hawa pia wanalipisha 5,000. Imekuwaje kazi umenilisha 20,000? Si wewe ni conman. Ukikaa mwingine ndio huyu, mwingine ndio huyu, wanajaa pale. Wakijaa pale, niambia sasa itakuwa namna gani? Ndio hii pesa ulipata na siku moja 100,000 ama 200,000. Sasa wakikuja pale, unajua ni vita. Itabidi utoroke kama wiki 2 tena, uache ile kazi ndio upoeshe hiyo moto. Niambie sasa hapo shetani amekusaidia ama hajakusaidia?
Wow, sasa Simon ana changamoto kweli kwetu. Anasema afadhali uwe mwaminifu, lakini tutachukua break kidogo tu, tukirudi atatuambia vile alivyoingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Karibu tena mtazamaji kwenye runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Siri ya Ushindi. Bado tungali na mgeni wetu ndugu Simon. Kabla hatujachukua break kidogo, alitueleza jinsi alijishughulisha na mambo ya ushetani. Yaani yeye alikuwa anamwabudu shetani hata akasafiri kwa nchi jirani kujaribu kutafuta mali, na anasema kisa kimoja kilimshtua alipoona vile rafiki yake alitetemeka alipoambiwa akate picha fulani, na hapo sasa akaanza kuona kumbe maisha yanakuwa tofauti. Sasa Simon, tunashukuru Mungu hukuendelea na mipango ya ushetani.
Ndio.
Niambie kidogo jinsi ulivyoingia sasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ninapo kurudisha nyuma kidogo, baada ya kutoka kule, baada ya kuona yale ambayo nilifanya hayana manufaa, niliweza kurudisha akili yangu nyuma. Kumbe wakati unaposhiriki katika dhehebu lile la shetani, kumbe kuna pia unapopita, kumbe hata ukiwa mbaya, kuna mahali utapita niseme wacha nisikize Catherine, hata ingawa sipendi hiyo maneno yake, wacha nisikie anasema nini, labda naweza saidika. Kwa ile hali nikawa niliweza kusikia lile neno kwa umbali nikipita na kuweza kulisikiza kwa makanisa tofauti.
Yaani ulikuwa unapita karibu. Okay.
Ni ile unaweza unapata crusade, unasema hata ingawa mi sio wa hiyo line, lakini wacha nisikize kidogo, hao watu wanakuanga na nini, wacha tu nisikize alafu niendelee na safari.
Wacha tu nisimame pale.
Kwa hiyo hali nilikuwa napitia mahali na kuna ujumbe ambao niliweza kusikia Machakos wa crusade ya Waadventista ambao uliweza kuunguza moyo wangu sana. Ikafikia mahali nikasema ndio, huu ujumbe ni ujumbe ulio mzuri, lakini kwa mahali nimefikia kweli nitatoka aje niweze kufika pale, maana saa hii naona inakuwa ngumu. Kwa hiyo hali nikaendelea kidogo nikifikiria juu ya makanisa tofauti tofauti. Roho yangu ikaweza kunituma kwa, naweza sema ni uwezo wa Mungu, nikaweza kusema Waadventista, hakika nilisikia wale watu wana neno ambayo ni mzuri sana, na ujumbe ambao nilisikia pale, hakika kama Mungu ataweza kunisaidia kuweza kuachana na haya, maana jinsi nilivyo, hata nikienda pale naona sitaweza kutimu ile ndoto, lakini kama Mungu ataweza kunisaidia kuachana na haya, hakika nitaweza kusimama na kanisa la Kiadventista na nitaweza kushukuru jina lake na nitaweza kutangaza uwepo wake. Hiyo mawazo inaendelea baada ya siku hadi nyingine.
Lakini bado ungali unafanya ushetani kidogo kidogo.
Ni kama nimegomesha sasa.
Okay.
Nimegomesha sasa, mawazo ni kama yameanza kuhama kule. Wakati yanahama kule, bado masaibu tena yanakuja. Ndoto nini? Wewe si ulikuja kwetu tena, sauti inakuzungumzia, sauti ambayo ni zito. Ajabu ni kwamba ile sauti inakuzungumzia, tunaweza kuwa tuko na wewe hapa, nazungumziwa mpaka nataka kuanguka, na wewe hausikii hata kidogo. Mpaka naangalia wenye wako kule kando kwamba wanaweza kuwa wamesikia hiyo sauti lakini hawajasikia, hata wewe mwenyewe uko karibu hujasikia. Nikapambana, nikasema hata kama sina imani yote, wacha tu niombe ile maombi kidogo, angalau Mungu anaweza nisaidia. Hata ingawa najua itakuwa ngumu Mungu kunisaidia katika hali hii, lakini wacha tu niombe ile maombi kidogo. Wakati huo ni maombi usiku, usingizi sipati. Kidogo tu namuomba Mungu, namwambia Mungu, najua kweli haya ni mambo ambayo yamekuwa ya kufurahisha, lakini niliweza kuingia kwa kutokujua. Najua ni ngumu kutoka pale kama vile navyojua na vile kama wale wako katika hiyo hali wanavyonishauri kwamba ukishaingia hapa hapa huwezi ukatoka. Lakini Mungu, naomba kama kuna uwezekano niweze kutoka hapa, na hakika nitaweza kukushukuru na nitaweza kutangaza uwepo wako. Kwa hiyo hali nikaendelea, nikakuja rafiki yangu mmoja, nikamwambia Unajua, mimi nimekuwa katika hali mbaya ambayo ya kuabudu shetani, na ninapokuangalia wewe ni mtu wa kanisa, naomba hata angalau, maana mimi mahali nimefikia nahitaji kwenda kwa Mungu,
Mhm.
angalau nione kama naweza saidika, ingawa kwa ile hali ambayo niko ni hali ingine ambayo sijui kama nitatoka.
Mhm.
Naona tu ni kujaribu tu. Sasa yeye aliweza kunipeleka kwa kanisa fulani.
Mhm.
Kwa lile kanisa tulienda tukapata pastor. Ikasemekana sasa siku ya kwanza tukaweza kuabudu. Ile siku ambayo ilikuwa siku ya Sunday. Nilipelekwa kanisa la Sunday.
Mhm.
The next Thursday ikawa tunakutana kwa ofisi ndio niweze kuwasilisha yale mambo ambayo yananisumbua, ndio niweze kuondolewa niendelee na huduma ya Mungu. Cha ajabu ni kwamba tulipokuwa pale kulikuwa na poleni pale ama line,
Mhm.
Ilikuwa ni tunaweza sema ni double room. Kuna waiting room, kuna private room.
Mhm.
Wakati niliweza kufikiwa, nafikiri nilikuwa mtu wa tatu. Wa kwanza akahudumiwa akatoka, wa pili, wa tatu nikaweza kuingia. Kwa kile chumba niko na pastor wa hilo kanisa, kama vile jinsi tumeketi na wewe.
Mhm. Mhm.
Na akaweza kuniuliza majina, nikamwambia mimi ni Simon Musau. Kanisa Simon Musau, nashukuru kwa kujitolea kuweza kukuja kuungana nasi tuweze kusimama na Mungu. Ungependa nikusaidie namna gani kwa saa hii? Nikamwambia, nikamweleza hizo shida. Nikamwambia ya kwamba kuna kitu, kwa hizo vitu ningehitaji tu tuzichome na tuweze kujiunga na Mungu na tuendelee. Aliweza kuniuliza kana kwamba niko na moja kwa karibu. Nikamwambia haiko mbali, ni kama tu nilikuwa nangojea tu aniulize.
Mhm.
Haiko mbali, ndio hii. Ilikuwa inafungwa na thread hivi, nikafungua. Kaniambia hebu ilete. Kuichukua hivi hivi tu, akaweza kutumia ile anointing oil.
Mhm.
Mungu nisaidie niseme yote. Akaweza kuishika hivi. Vile aliweza kushika hivi namna hii, kumbe ni kama ilimshinda nguvu. Tuseme kwa hakika si ati ni kama iliweza kumshinda nguvu.
Nilimshinda. Mhm.
Akaanza kutetemeka kwa kiti. Jinsi ulivyo hivi akaanza kutetemeka. Anatetemeka. Akaanza kunyosha mkono akinipatia. Anajaribu kutamka ile maneno ya shika shika, analemewa. Nikaelewa, oh, huyu ananiambia shika. Nikachukua, nikaweka kwa mfuko. Akapumua. Akapumua, akapumua, akapumua. Akaniambia, wewe ni kijana mdogo, lakini mashetani ambayo unayo ni makali sana. Nenda ukachome wewe mwenyewe. Nenda, nenda, nenda ukachome wewe mwenyewe. Kanifukuza pale. Kutoka pale sasa ikawa ni kuwaza na kuwazua. Nimeenda kwa Mungu, nimechokoza tena zile vitu nimechokoza. Sasa nitaenda wapi? Kutoka pale na kuambia nilikuwa natembea hivi, kama tungepatana njiani ungesema kama sio wazimu ilinishika kitambo, labda imeanza.
Mhm.
Maana sasa ilifikia mahali kila sehemu yote ya mwili ika sense danger. Hata ninapotembea hivi nasikia kuanguka. Nikatembea, nikatembea kuweza kufika kwa ile plot yenye nilikuwa naishi. Najua sasa pale nime sense danger. Sasa nikana kwamba yani ilifikia mahali ikasema sasa sijui naweza kuambia nini. Ikasema namna hii, sasa neither nife ama nipone, mimi nitachoma hizi vitu.
Mhm.
Na nilianza na hizo za huyo zenye alikuwa amenipatia.
Mhm.
Chupa ya maji ndogo ile 20.
Mhm.
Ile ndogo, maji ndogo ile ya kawaida.
Mhm.
Chumvi by then ilikuwa inauzwa shilingi 10.
Huyo pastor alikuwa amekupa? Aha.
Na sasa tu Glycerin, hata sio anointing oil.
Mhm.
Glycerin ile ilikuwa inauzwa 30 bob.
Mhm.
Maana wakati nilipewa hizi mbona tena narudishwa kule kule? Siasa hizi ni za nini? Kwa Mungu hakuna haya mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Naona tu watu wanasimama na neno, mbona iko namna hii? Nilianza na hizo zake. Hizo ndio nilianza nazo. Nikaanza na hizo zingine. Nikakujia hizo zingine. Nazitupa pale na ng'ang'ana. Hazitaki kuchomeka.
Mhm.
Naweka. Unajua baada ya kutoka pale nilichukua, unaona takataka. Mpaka uchukue takataka ndio watu wasikuelewe kwamba ni nini.
Mhm. Mhm. Unachoma nini?
Unachoma nini?
Mhm.
Unawasha. Hata at least hata kama unabeba ubebe hata mafuta taa kidogo ndio moto ukue mwingi wasiweze kutambua.
Mhm.
Nakwambia hakika Mungu ni mwaminifu. Alinisaidia kuweza kuchoma zile vitu.
Mhm.
Niliweza kuchoma mimi mwenyewe. Baada ya kuzichoma nikaingia tena wasiwasi. Shetani ananiweka uoga.
Utaishi aje sasa?
Nitaishi aje?
Nguvu zimeenda.
Mpaka hata nikivuka barabara hivi naogopa kuvuka barabara, naona tu nikigongwa na gari. Hata gari ya customer siwezi songesha mbele, naona tu nitagonga nikufe.
Mhm.
Nakwambia nilikaa wiki moja nikiwa na wasiwasi. Kwa hiyo wiki moja nikakuja customer akaniachia gari yake, akaniambia hii gari nitaenda kutumia ile nyingine. Nishughulikie hii gari nitaikujia Monday. Ilikuwa Saturday. Kumaliza ndio sasa akaniambia na iko na mafuta, ukitaka kwenda nyumbani wewe enda, kuja Monday uniletee, nitakujia Monday ndio nitakujia. Si mimi nikatoka. Wakati natoka bado niko na uoga, sasa hii gari si nitagonga nikufe. Kaambia Mungu, Mungu nisaidie, ikifika tu nyumbani salama, hakika nitakutukuza na nitalisifu jina lako. Nikaenda niko careful, yani nikana kwamba ndio najifunza, lakini nimekuwa kwa muda mrefu.
Mhm.
Nikafika nyumbani. Oh, kumbe Mungu ako na nguvu, sijakufa. Oh, okay. Tena nikirudi, nikafika, asante sana Mungu, asante sana, umenisaidia. Nikitoka tena, Mungu nisaidie, nikifika tena Nairobi bila kukufa, hakika kabisa nitaamini ya kwamba uko pamoja nami.
Mhm.
Nikatoka carefully, careful, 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 careful. Nikaenda kufika. Oh, okay. Na ni kama Mungu ni kama amekuja upande wangu. Kama sijakufa hiyo safari yote, Mungu yupo pamoja nami. Haki, saa hii sitaogopa. Akakuja customer,
Rudisha gari.
akakuja kwa garage, akakuja nikamhesabia vitu niliweka, gari iko sawa, akatest. Nikamwambia hata kutest nilitest, kanilipa na akaenda. Kabaki nikisema, oh. Kwa hiyo shetani anaweza kuwa alikuwa ananitishia kwamba ataniua. Maana nikichoma hizi vitu sauti ilikuwa inagonga mpaka nasikia kuanguka. Nasikia kuanguka, yani nasikia natetemeka mpaka kama hata ningesukuma hivi na mtoto mdogo ningeanguka.
Mm.
Hata nafikiri kama kuna watu labda waliniona pale, unajua wakati unafanya jambo fulani huwezi jielewa, lakini watu wanaweza kuelewa na huyu ni nini anafanya.
Mm.
Hata ingawa hatujui kuna kitu anafanya, lakini kuna kitu inamsumbua pale.
Mm. Mhm.
Huyu mtu ni mchawi ni nini? Lakini nikasema haina shida. Nilikuwa tunachomea mahali nje kwa takataka. Bas, kutoka hali hiyo umeniuliza jinsi niweza kuingia katika kanisa. Nikasema hakika saa hii nasikia niko na huru wa kuweza kuingia kanisani. Chenye nilikuwa nasikia kinanizuia saa hii nimekichoma.
Nimekichoma.
Na hakika kama nimeenda hiyo muda yote na nikarudi hiyo safari yote na sijakufa, hakika ni kama Mungu yuko pamoja nami. Nikakaa namna hii, nikaweza kufikiria sasa kanisa nitaenda. Nikakumbuka, oh, kuna ujumbe nilisikia mahali wa Kiadventista. Oh, huyo ujumbe ni kama nilisikia. Huu ujumbe kweli hakika ulikuwa ujumbe mzuri.
Nikakaa namna hii nikasema, hata ingawa wengi hawaitambui, hakika ninapotazama mahali nimetoka na saa hii, maana nimeanza kufunguka macho, hakika Waadventista, hiyo kanisa ya Kiadventista ni kanisa la Mungu, na mimi naenda hapo, maana Mungu amenisaidia, naenda hapo. Huko ndio mahali niliweza kujiunga.
Ulikuwa umeoa wakati huo?
Wakati ule, naweza sema wakati ule nilikuwa nimeoa, lakini siwezi eleza namna gani, maana nilikuja ni kama ilikuwa yani si, kwa ile hali tu ya miujiza hiyo hiyo tu, alafu ikakuja mwenye tulikuwa naye tukatengana, akaweza juu ya hii masaibu akaweza kuondoka, lakini nikakuja nikaweza kubatizwa katika kanisa ile, na ndio mahali nashiriki mpaka saa hii.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Saa hii mimi ni mwanakwaya. Kwa hivyo kuna mafungu pia yaliweza kunisaidia,
Mhm.
niliweza kuangazia kwa wale ambao wanaonisikiliza, nataka kuwapea mafungu ambayo yataweza kuwasaidia. Na hakika kwa wale ambao wanashaka ya kwamba amekaa katika hali ile na anaona ya kwamba anadanganywa kwamba atakufa, hakika huwezi ukakufa.
Mhm.
Mungu yu pamoja nawe.
Mhm.
Maana napoangalia ni kuna kitabu ambayo niliweza kusoma, First John
Mhm. Mhm.
1:9,
Mhm.
ile ambayo inasema ukikiri dhambi zako na kutubu, Mungu ni mwaminifu na ataweza kukusamehe. Hilo ni fungu ambalo liweza kunitia moyo. Katika hali ile niliweza kusoma kitabu cha Ayubu yote, ambayo iliweza kunitia moyo sana mpaka nikaona yangu ni kidogo.
Mhm. Mhm.
Katika hali hiyo pia tunaona ya kwamba Isaya, I think Isaya ni Isaya 61 fungu la kwanza na la pili, tunaona ya kwamba kama, yani Mungu anasema kama nuru ya Mungu kama imekuangazia, nitaeleza tu kwa ufupi, kama imekuangazia itabidi na wewe uamke na uweze kuangaza pia.
Mhm. Uangaze. Mhm.
Pia tunaona Warumi 10:10, tunaona pia yani ukiweza kutangaza jinsi uliweza kuokolewa
Mhm.
na mafungu mengine mengi mengi. Nazidi kumshukuru Mungu na kila siku kumuomba azidi kuniongoza na Roho Mtakatifu anipe nguvu nikaweze kutangaza uwepo wake na kuongoa mioyo ambao inaweza kupotea, ili anaporudi mara ya pili hakika atupate tukiwa tayari, ambalo ndio ombi langu kuu, isije hata kwa boma yetu isije ikabaki hata mmoja, na wale wengine ambao wanaokusudia kuweza kufanya mapenzi ya Mungu
Lakini pale bado kwa familia yako ulisema wazazi na ndugu na dada zako bado wangali gizani.
wangali gizani. Lakini kwa saa hii jinsi Mungu anavyozidi kunitumia kuweza kuwafikishia ujumbe, hata ingawa baada ya kuweza kujiunga na kanisa la Mungu, shetani aliweza kuleta chuki, na kumbe uongo huwa hauendi mbali.
Mm.
Naweza nikakusingizia kwa leo, niseme uko hivi na uko hivi, lakini Mungu anakuja ananiaibisha.
Mm.
Kama vile tunavyoona kuna hii kitabu cha Ayubu, nafikiri ni 25 hapo, ile ambayo inasema, nafikiri ni hiyo inasema kwamba wale ambao wanaoenenda ambayo na mienendo ambayo haifai, yani wataweza kupakwa mafi katika nyuso zao.
Mm. Mhm.
Yani hii mafi ni kana kwamba ni aibu ambayo nimekuzingizia, alafu baadaye nikuje niaibishwe. Kumbe nilikuwa mimi mwenyewe nafanya hii kitu na mimi nakuzingizia.
Mm. Mm.
Nilikuwa namaanisha namna hii. Baada ya haya ilikuja chuki kidogo ikaingia, lakini Mungu akakuja akaitoa. Saa hii Mungu amenipa nguvu ya kuishi na wao, tunaishi kwa upendo, naendelea kuwahubiria polepole.
Mhm.
Kuna wale ambao wameanza kutoka kule, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kusimama nami ataweza kuniongoza, anitumie kama chombo, maana mimi
Mhm. Ni kweli.
siwezi kabisa. Baada ya kusarenda yale yote, mimi maisha yangu niliweza kumpea Mungu aniongoze baada ya siku ya baada ya nyingine, dakika baada ya nyingine, sekunde baada ya nyingine. Maana niliona ya kwamba hata niyafanye yapi bila Yesu, bila Mungu huyu, kazi bure.
Sasa pengine swali la mwisho ningependa kukuuliza. Kuna wengi ambao wamefungwa hapo na hiyo minyororo ya shetani na wameshindwa kabisa hata kutoka, hata pengine hawatambui kwamba wako ndani ya shida, eh? Vile ulivyokuwa wanazidi siku baada ya nyingine kutafuta mali, kutafuta umaarufu, wanashughulikia tu mambo tu hivyo vile ulivyokuwa unajishughulisha. Ni nini hasa unaweza kuwaambia? Sababu ni wengi, na kuna wale pengine hata wanatazama runinga ya Hope Channel Kenya wakishangaa, mimi pia niko na ndugu, niko na dada, niko na mtoto wangu, mume wangu. Hata nimeona mtu ametuandikia text message kwamba mume wake ameingia katika mambo ya kumwabudu shetani na amewachanganya kweli katika familia mpaka wameachana na huyo mama. Ni nini hasa unaweza kuambia ambacho kinaweza kuwasaidia kufahamu kuwa hata ikiwa ni hivyo bado kungali kuna Mungu na hatamtoa pale? Ni nini wewe umeona?
Naweza sema namna hii, jinsi nilivyo shahidi aliye hai na yale ambayo niliweza kuyapitia. Mimi ninapoangalia ninapotazama kwa laini ile ambayo ni ya ushetani, pale hakuna usaidizi. Kama vile nimeweza kuwapea mifano mingi ya jinsi shetani anapofanya kazi, ambapo ni kazi ambayo hata ukiangalia ni kazi ambayo ni kama ya Mungu anaingilia tu, ambayo unaweza kuifanya na Mungu akakubariki na ukaendelea na maisha na kukaa na maisha ambayo itaweza kukufaa katika maisha yako. Kwa wale ambao wako katika hiyo hali, mimi naweza wahimiza waweze kujiwasilisha kwa Mungu, watoke pale kwa maombi tu, kuomba tu na kuamini Mungu. Shetani kwa mara nyingine anatishia kwamba ukiingia pale huwezi toka pale, kama vile nilivyokuwa nashauriwa, ati ukishatoka pale utaweza kukufa. Mimi tangu nitoke pale sasa ni miaka ambayo sio zidi chini ya 5, na kama ni kukufa ningekufa wakati ule. Ile kitu naweza wahimiza, shetani ni muongo. Huwezi ukakufa. Mungu ako pale anatungojea hivi, tutoe uamuzi, tuweze kusurrender everything ambayo inatusumbua, aweze kutupokea. Ndio.
Mtazamaji mpendwa, tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, anaokoa. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa na shida fulani, pengine shida unaona ni kubwa, lakini hebu fikiria Simon alikuwa anamwabudu shetani na alifanya vituko mbalimbali ambavyo amesema anapoangalia sasa nashangaa jinsi Mungu alivyomtoa. Tunataka kukuhimiza kwamba Mungu angali anafanya kazi yake, na ikiwa ungependa kusaidiwa, kama una changamoto kama la Simon, hebu tuandikie na tunakuombea kwamba utoke pale. Siri ya Ushindi ni kipindi ambacho kinatusaidia kufahamu jinsi Mungu anavyofanya kazi yake. Tunashukuru sana sababu umejiunga nasi, tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi wiki ijayo. Na tunashukuru ndugu yetu Simon. Mungu akubariki sana Simon kwa kututembelea na kufungua moyo wako na kutueleza mambo ambayo pengine wengi wanaogopa kuyasema. Lakini tumefahamu kuwa katika mambo haya yote Mungu ana nguvu. Hebu Mungu akubariki hadi wakati mwingine, na tunaomba kwamba uzidi kutuombea hapa Hope Channel ili kazi ya Mungu iendelee.